Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti tukiwa tunazungumzia changamoto zinazotokana na SHA. Na hivi sasa kuna kikao kinachoendelea huko Bunge wakati ambapo maseneta wanazidi kumhoji mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Bi Nancy Gathungu, na tutaweza kuelekea huko wakati ambapo atakuwa anatoa maelezo yake. Lakini kwa sasa hebu tuwasikize wananchi kutoka kaunti ya Narok.
Mfumo wa afya wa SHA unaonekana kukumbwa na changamoto sihaba, na wananchi katika mji huu wa Narok wameelezea matumaini yao, wengine wakipinga mfumo huu, na hizi hapa semi zao.
Ya, nimejiregister na SHA kitambo, kama nafikiri last year mwezi wa 7. SHA sioni inafanya kazi yote. SHA tunaambiwa kila siku haifanyi kazi yote. Hata hospitali zote hapa Narok haikubali SHA. Kwa hivyo in short hakuna SHA. SHA hakuna. Sidhani kama alifanya research nzuri ndio tuende SHA ama SHA hivyo. Mimi naona kama ilikuwa ni bado ni scandal ina brew tu. Ukikufa ndio umeanza kuhangaika. Kenya ni hivyo. Kenya ni kuhangaika mpaka mwisho.
Mimi SHA kusema kweli sijui, juu nasikia watu wakienda hospitali huko SHA haifanyi kazi yoyote. Mimi nimeenda hospitali isaidie hata kidogo. Nimefanya naenda kwa SHA na nikitaka inisaidie inisaidie. Nilikuwa nimepeleka mtoto kupika hospitali naambiwa SHA haifanyi. Najaribu vyenye itafanya, lakini wakaniambia hakuna kitu, pesa yangu nimetoa huko. Nikastuka sana. Kwa nini hii SHA haifanyi kazi? Ni kwa nini ifanyi? Magonjwa yako mengi zaidi. Si watoto sasa tutafanya nini wakienda huko wakojeke? Na hii watu wamerudi shule. Na ndio wakikuja nini? Na ukisikia SHA haifanyi sasa tutafanya nini? Kama watoto wanarudi shule vile nini? Na magonjwa yako mingi. Ndio tunauliza kwa nini serikali ifanye kazi? Tujue SHA itafanya kazi vizuri.
Hii mambo ya SHA, kusema ukweli bila kuficha, tuseme ukweli kwa ukweli, hii SHA haifanyi kazi kabisa, na sio kitu ya kuambiwa. Mi mwenyewe nishaenda hospitali nikiwa na mgonjwa na hakuna kitu ilinisaidia, lakini wakati kulikuwa na NHIF watu walikuwa wanasaidika, watu wa chini, watu wakubwa, wote walikuwa wanasaidika. So tungeomba rais, kama hii kitu imeshindikana, aturudishie mahali tu tulikuwa kwa NHIF, na nadhani atakuwa amesaidia kila mwananchi. Na tunaomba pia wakati huu tunaona hata baba mwenyewe anasema SHA haifanyi kazi, na sasa yeye mwenyewe anataka kujiunga kwa hiyo serikali ambaye anajua SHA haifanyi kazi. So tunaomba hata yeye kabla hajachukua hiyo mkodo ahakikishe SHA inafanya kazi.
Nimeregister kwa hiyo SHA. Hiyo SHA nimeregister lakini haina pesa huko ndani. Unaona sasa kama mtoto wangu sahi ameadmitiwa huko taniweka. Sasa zile pesa ziliko kwa NHIF zirudishwe kwa SHA. Sasa nimefika kwa hospitali nisha register kwa SHA. Hiyo SHA haina pesa. Ile NHIF ilikuwa haina pesa. Ya NHIF ilikuwa na pesa lakini SHA haina pesa sahi.
Kunao mwenye alikuwa ameregister kama nyanya yangu, lakini vile alikuwa mgonjwa tukampeleka kwa hospitali, hakuna faida alipata. Tulirudishwa nyumbani. Ikabidi tukatoa mfuko yetu. Serikali ya saa hii hakuna kitu inatusaidia, na ingekuwa kama ni president angekuwa serious, hii kitu ingekuwa inatusaidia. Hasa president mwenyewe anasema turegister SHA na hakuna kitu inatusaidia. President angekuwa serious, ndio hata sisi wananchi tukue serious turegister kwa SHA.
Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.
Mashirima Kapombe, siku zote wanasema mabadiliko na changamoto zake, ndio panda shuka inayofika mabadiliko makubwa ya bima ya afya baada ya kusitishwa kwa bima ya afya NHIF iliyokuwa ikitoa huduma kwa wananchi wanaposaka matibabu na taifa zima kukumbatia bima hino mpya ya SHA. Imekumbwa na changamoto nyingi. Siku ya Jumapili hata tukimwona Rais William Ruto akikiri kwamba pana changamoto ambazo zinakumba mabadiliko haya ya bima ya afya, japo akiwataka Wakenya kuwa na subra kwamba itaweza kufanya kazi. Tunao wananchi, jitambulishe na je, mwanzo bima hii ya SHA inafanya kazi, na kama ifanyi, pengine kunapaswa kufanyika nini ili kuona kuwa hali inaboreka?
Kwa majina naitwa Maina Stima. Kwa maoni yangu SHA haifanyi kazi kabisa. Hata mimi nime experience, nilikuwa na kadi hapa ya NHIF na wakati ilibadilishwa nikabadilisha, lakini juzi nilipeleka mtoto hospitali nikakuta majina yote yametolewa, imebaki jina langu peke yangu. Kwa hivyo ni kusema haifanyi kazi.
Na pia ningeomba kama ingewezekana waache kuondoa. Tulikuwa vizuri wakati tulikuwa kwa NHIF, hakuna mtu alikuwa na complain, watu walikuwa sawa, wale wale walikuwa wanaweza kutoa walikuwa wanatoa. Sisi wengine wetu tulikuwa hata tunatolea wazazi wetu. Kwa saa hizi tumeshindwa vile tutafanya kabisa. Ukijaribu kukulipa haiendi through. Sasa saa hii kama yangu ya kwanza nilikuwa nimeambiwa nilipe 500. Baada ya muda kwenda huko tena imebadilishwa, imeongezwa. Mwingine tena nikasikia tena amesema yeye alikuwa analipa 500, saa hizi amewekwa 2000.
Lipi lifanyike?
Kwa majina naitwa Daisy Losokoyo, mkaaji wa Samburu. Ningesema ya kwamba SHA haifanyi kazi, maana ukiona tunapoelekea kwa hospitali tunakuta kule SHA haifanyi kazi. So tungeomba serikali ya kwamba vile walibadilisha NHIF, kuna mfumo wenye walitumia kiwango yenye haiwezi kufanya kazi. So tunaomba hawa kama haitaweza kufanya SHA wakaweza kurejesha NHIF ambayo ilikuwa mfumo ya zamani.
Rais William Ruto amesema kwamba mkuwe na subra, itafanya kazi.
Yenyewe president akisema mkuwe na subira, ugonjwa haina subira. Maana ukienda hospitali ukifika pale una pesa ya kulipa na umelipa SHA, unataka kutumia hiyo kadi. Mbona je tusubiri?
Kama mtunzi wa sheria katika bunge la kaunti, unaposikia kauli kama hizi ambazo zinaibuliwa na wananchi kwamba SHA haifanyi kazi, inakupa wasiwasi gani?
Asante sana Barasa. Mimi naitwa Osman Adan Dube, MCA nominated BWD. Mtu nimefaidika naye cha saa hii analipa kitanda ni sawa sawa. Tuongee tu ya kweli ya Mungu. Kulipa kitanda, mimi mwenyewe bibi yangu aligonjeka ikalipwa kitanda. Lakini shida iko naye cha ni mambo ya wananchi naenda kujitibu na kuenda hospitali kujitibu kupata dawa hakuna, ni kitanda peke yake. Na mimi naomba vile rais amesema iko na maneno kidogo, irekebishe, wananchi akienda huku atibiwe na kitanda tena alipwe.
Mheshimiwa Kapombe, ndizo kauli zilizoibuliwa na wakazi wa gatuzi la Samburu na kila mwamba ngoma na mtangozi upande wake, japo wananchi wanasisitiza kwamba pana pengo ama pana hali ya tiati ambayo inatatiza utekelezaji wa mfumo wa bima mpya ya afya SHA kikamilifu, na pia wanatilia dosari hiyo hakikisho ya rais kwamba wanahitaji kuwa na subra na kwamba mfumo huu utafanya kazi. Wanatilia dosari ama wanatilia doa msimamo wake Rais William Ruto kutetea bima ino ya afya SHA. Kikubwa kinachosubiriwa ni kuona serikali itakuwa inachukua hatua gani, kuona kama kweli itakuwa inatekeleza, japo wananchi wanashinikiza kurejelewa kwa bima ya afya zamani ya NHIF iliyofutiliwa mbali. Niruhusu nitie kikomo.
Asante sana mtazamaji, tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Kajiado ambapo leo Wizara ya Afya inazindua mpango wa kuwasajili wananchi kwenye bima mpya ya SHA. Na hapa ninaye gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku ambaye ni pamoja na maafisa wengine kutoka Wizara ya Afya kitaifa.
Nyuma huko.
Kwa hivyo tutaanza na gavana hapa hivi. Gavana, karibu sana kwenye Sema na Citizen.
Asante.
Leo tunazungumzia masuala ya SHA na changamoto ambazo zimekumba bima hii. Je, kama Kajiado leo mna mpango upi kuhusu masuala ya SHA?
Niko na furaha kuwatangazia wanakajado kwamba our process of mass registration, kusajili wananchi kwa wingi kwa bima ya afya ambayo ni SHA, tunaizindua leo na ni sana kwa sababu tunajua bima ya afya sio tu tunasajili watu ndio idadi ongezeke, lakini tunapatia watu heshima yao, dignity kwa afya. Na katika kaunti yetu tumeona sehemu nyingi ambayo SHA inafanya kazi na tumepata rupurupu ama reimbursement kwa hospitali zetu kiasi, na ingawaje asilimia tu 30 ya watu wa Kajiado ndio wamerejista, tunataka kusukuma idadi hiyo iende juu sana. Na kwa hivyo hafla ya leo ni kuhamasisha community zetu, watu wetu, kwamba usipokuwa na bima ya afya maisha yako na mali yako iko hatarini. Na kwa hivyo tunawaomba wanakajado, of course na Wakenya wengine wajisajili kwa maneno ya afya, kwa sababu pasipokuwa na afya mambo mengine yote huenda mrama.
Tumeona rais mwenyewe amekiri kwamba kuna changamoto kwenye bima hii. Kama gavana wa Kajiado, labda unahisi kwamba kuna haja ya kufanya marekebisho na mabadiliko na kupiga msasa ama vipi?
Nafikiri kwetu sisi kama wanakajado, na pia ni comment kwa njia ya taifa, zile sheria nne ambazo rais alizisign kabla ya hii SHA kuwa rolled out, na pia sheria ambazo na sisi kama Kajiado tulizipitisha, nafikiri sasa sufficient legal environment ya kuhakikisha kwamba hii SHA inafanya kazi.
Nafikiri kwa sisi jambo muhimu ni reimbursement kwa hospitali zetu, watu waweze kupata huduma ya madawa, matibabu, kwa sababu pasipokuwa na pesa inakuwa ngumu sana kutoa hiyo huduma. Lakini kwa leo muhimu kwetu ni kuhakikisha kwamba watu wamejisajili. Ndio.
Asante sana gavana. Daktari Oluga, kitaifa kuna changamoto tayari, serikali imekiri kwamba kuna changamoto kwenye bima hii ya SHA. Je, kama nyinyi mnaweka mikakati gani kuhakikisha kwamba inafanya kazi?
Kwanza kabisa ni kushukuru Governor His Excellency Lenku na Kajiado County kwa kazi mzuri ambao wanafanya kusajili wana Kajiado ama Wakenya kwa bima ya afya. Kwa sababu kwa saizi vile governor amesema Kajiado imefikisha asilimia karibu 30 na target population ya kusajiliwa ni 1.1 million. Sasa hiyo ni jambo mzuri sana. Ya pili ni kutoa changamoto kwa kila Mkenya ajisajili. Tafadhali usikue bila bima ya afya. Na bima ya afya na nchi na ya serikali ni Social Health Authority. Ya tatu ni kusema ya kwamba kwa niaba ya Wizara ya Afya sisi tunahimiza kila mtu, kila Mkenya, na tuko hapa na team kutoka kwa SHA kufanya registration. Pia there's a lot of support kwa community health promoters na kwa viongozi vyote wa serikali, vile governor amesema kuhakikisha kwamba kila Mkenya amejisajili. Kwa mfano ya wale ambao wamejisajili, milioni 20 ya Wakenya wako ndani ya bima na watu wanapata huduma, na huduma ziko kwa njia mbili. Kuna huduma za primary care services, hiyo ni level 2, 3, ama ile tulikuwa tunaita dispensary na health center, na pia kuna huduma za level 4, 5 and 6. Saa zingine ile muhimu ni kujua huduma yako iko pande gani. Hii changamoto ni kwa sababu pengine mtu huduma yake inafaa ikuwe kwa dispensary, lakini pengine ameenda kwa ile hospitali ya kiwango ya juu. Vile gavana amesema, sababu mimi mwenyewe nilikuwa CEC ama waziri wa afya kule Nairobi, na kwa wakati huo unapata kwamba hiyo mwaka moja NHIF ilikuwa imelipa 41 million kwa ile UHC, na kwa saizi peke yake unapata Kajiado County kwa miezi 4 peke yake imeshapata 45 million. Sasa huwezi linganisha. Yes,
Asante sana Mashirima. Bila shaka ni gavana wageni ambao wamefika hapa shughuli ya kuzindua mpango huu. Tutakuwa tunafuatilia pia, tutazungumza na wananchi tuone labda kama wameridhia ama vipi. Kutoka hapa ya Kajiado, mimi naitwa Robert Masai na kwa Mashirima.
Naam, shukran Robert Masai hapo kutoka kaunti ya Kajiado, tukiwa tunazidi kufuatilia yale ambayo yanaendelea Seneti kuhusiana na mdahalo ambao uko huko kuhusu ripoti iliyotolewa na Bi Nancy Gathungu ambaye ni mkaguzi mkuu wa serikali. Tutakuwa tunaelekea huko hivi punde ili kuweza kumsikiza anasemaje hii leo. Lakini nikiwauliza tu, awali tuliangalia kwa kiduchu yale ambayo maseneta walikuwa wanasema baada ya mkaguzi wa serikali kutoa ripoti yake. Matarajio yenu yako vipi kwa bunge na seneti? Ni kumuita na kumsifu,
Ndio.
kumwambia ndio, you are our hero, hii ripoti umeitoa ni nzuri sana, tueleze tufanye nini?
Mimi nataka kusema ya kwetu kwamba mwezi wa 10 tulipofanya roll off, sisi kama maafisa tabibu tulianza kulia tukasema kuna matatizo, na tuliitwa anti-reform, na serikali ikasema haitatuhusisha kwa majukumu yale ambayo I mean decision zile wanavyo make. I'm happy. Miezi 6 chini ya hapo sasa wabunge hata wale ambao wako katika serikali ndio wanasema kuna tatizo. Umemsikiza Boni Khalwale akisema. Na pia wale ambaye ni viongozi katika bunge kina Kimani Ichung'wah wamesema kuna tatizo. Na pia hata jana kusikiza vile Gathungu amesema, ameisha kuja ametuonyesha the Auditor General. Ametuambia kwamba kuna tatizo, ame reinforce, ameconfirm whichever we have been crying for 6 months kwamba kuna tatizo.
Na leo hii wale ambao wanatakiwa kuchukua majukumu, wabunge na maseneti, utasikia tu wakijadili bila kutoa mwafaka, kwa sababu wao ndio wanatakiwa kuchukua mwafaka, waseme kama nchi tuna matatizo na hapa ndivyo tunatakiwa kuelekea.
Kuele
Ule ambaye ujumbe ambaye wameletwa na Auditor General ni kutuambia kwamba kuna tatizo. Wa kuchukua majukumu ni kina nani?
ni yao.
Ni wabunge.
Yes.
Wabunge wasipotekeleza, mwananchi jua kwamba mbunge wako amekutelekeza. Anaona unaibiwa na hasemi chochote, lakini amepewa nguvu kisheria kuhakikisha kwamba kama kitu hakifanyi wachukue hatua. Na ndio maana nasema wabunge wetu wana uwezo kisheria, wamepewa majukumu kisheria, lakini wameamua kutusindikiza katika malalamishi tunayoyafanya. Wameamua tu kujumuika na sisi kulalamika kama mtu mwingine yeyote. Wana uwezo wa kucensure even the president. But wameamua ngoja tukae tu tusindikize mawazo yenu, mkilia tunalia. Mkikuja mnalalamika tunalalamika. Nimewasikiza pale wakitaja. Kwa hivyo ninasema wanajaribu kusema kwamba ile ripoti ya Auditor General labda haina mahali inatakiwa kwenda, ina hapo ikifika hapo imeisha. Lakini nataka kusema wana uwezo, wasipochukua majukumu wa Kenya tujue kwamba wao ndio wanaotutelekeza, lakini Gathongo ama Auditor General ameshafanya kazi yake. Asante.
DJ Kroba, leo ungekuwa unatarajia nini? Ungekuwa unatarajia hatua gani kutoka kwa bunge na seneti hii leo baada ya ripoti hiyo?
Mi nilikuwa naongojea waseme hiyo pesa ya wale, hiyo pesa imechukuliwa, wala watu wenye wanatumia hiyo pesa ya serikali kama yao. Nilikuwa naongojea watajwe. Hiyo ndio kitu ya kwanza nilikuwa naongojea kutoka na hiyo, but pia inategemea na ile report akina Gathongo huyo Auditor General alipata. Ya pili nilikuwa naongojea kina Sifuna waseme hawa ndio wale watu wenye tunafuatilia kutoka hapa, either tuwaite hapa ama tuseme DCI wa investigate, lakini wako na nguvu venye kakangu anasema hapa, hawa watu wako na nguvu ya kufuatilia hii kitu na wako. Mimi sina shida nao kusema ebu wetu tuambie tufanye nini. Hiyo ni swali poa kuuliza juu wanaweza kuwa na a better answer kwa sababu hiyo ndio kazi yao. Wanaweza sema, oh, hapa tunaweza fanya hivi na hivi na hii na hivi, and then hao waseme pia sisi tutaongezea tuseme hivi na hivi.
Naam, na wakati huo huo kuna maandamano yanayoendelea hapa jijini Nairobi ya maafisa wa afya, wahudumu wa afya ambao waliajiriwa chini ya UHC ambayo ni Universal Health Coverage, na hii leo wanaandamana wakiwa wanataka kuajiriwa rasmi kwa mpangilio ama kwa mkataba wa kudumu, yani permanent and pensionable, na kupata malipo yao ya miaka 5, wapate malipo yao ya miaka 5 taslimu.
Either way.
Mtazamaji, hebu pia tuelekee huko Seneti.
Say these matters have affected internal controls, or internal controls are not being followed. The governance structure has problems. There is no risk management, and hence then we have all these issues happening under effectiveness and under the opinion matters fiscal. So my report is very clear on that, that I have already pronounced myself on the issues that were not lawful and that were not effective in the report.
Okay, Madam OAG, I think that was more of a broad perspective on how to make the interlinkages work more effectively. Those players that you have mentioned in the ecosystem, Parliament must now play its role. The Auditor General has flagged issues, the Auditor General has stated them as facts, and the Auditor General has concluded that the law has been breached. The focus now turns to Parliament. And I'm happy that the courts have directed that these conversations must end by the 31st of March. If this was a report that was to come before this committee, I would give the assurance that we will not be in dispute and we will not argue with the Auditor General. They are the professionals. Our job would be to mete out punishment, to recommend administrative action, to recommend investigation and prosecution. The Auditor General has done the diagnosis. It is now time for Parliament to do the prescription. And that prescription is not about reopening the case, because it's the Auditor General that has done the case.
The role of Parliament now is to prescribe, and to prescribe the stiffest punishment, even if it means discontinuation of the system, debarment of the service providers, investigation and prosecution of accounting officers, striking off the professionals from their professional bodies, the procurement professionals, the legal professionals, the accountants. I think that's what you're saying, that now that is the job of Parliament, to do the prescription. You have told us the patient is sick. We are now the ones to prescribe. And I hope that the National Assembly and all the various committees can speak in the same language to provide hope to the country that these big issues you have raised regarding 104 billion Kenya shillings is not going to get lost in the mud of political expediency. So unless there is anything you want to add on this particular subject, I would have asked the legal team to give us an update in 1 minute on how we are going to have a common strategy on the review or advisory, and then we get into the Auditor General's written report. YG, is there anything before we go to the legal?
Yes, Honorable Chair, I'll ask my head of legal to make comments on my behalf.
Okay, proceed.
Honorable Chair and honorable members, thank you for this opportunity. We met sometime late last year and had proposed a way forward on how to handle this matter. In particular was the issue of how to save the reports that are sitting for consideration in the various committees. And I think what we agreed in that session was that constitutional timelines are what they are. So we have been working with our fellow respondent in the other matter, that is the County Assembly legal team, and had gone as far as preparing the request for the advisory to the Supreme Court of Kenya. However, earlier last month, we were served with a judicial review application from Senate that was seeking to vary or actually stay the judgment that was issued last year. And we held a session with the County Assembly representative and agreed and aligned ourselves to this application, because to us, this application would be the quickest way to get some administrative relief, because if the court were to issue a stay, then we'd be able to more or less to put our house in order. And then secondly, Chair, is that the Supreme Court will not be able to proffer an advisory opinion when a matter is still live in a lower court. So we are guided on that matter, and what we are doing is we are now preparing our submissions and replying affidavits, and of course aligning them to what the Senate team is indicating. And for the reason that they were not parties in the other matter, so the court is likely to accord them a hearing. So the strategy that we have agreed is therefore we shall be putting in our submissions. We are back in court on 10th of this month and shall be supporting the application, and whatever relief we are able to get from this court by way of review or stay will ultimately be what will be able to save what the various reports that are sitting in the committees, because ultimately I believe that is what we seek. And then moving forward, we shall be able to align to the constitutional timelines and to the processes that have been alluded to in this discussion today. Thank you very much.
Are there any decisions that are expected on 10th of March when you appear before Justice Aburili?
On 10th of March, we shall be highlighting our submissions as well as taking a date on the ruling. And we have aligned with the County Assembly, and none of us are opposing the application. We are actually preparing submissions highlighting the impact of these reports and what is coming up where parties are appearing before this committee and actually trying to cite the report, which is mischief on their part. So we've agreed to have a joint position and to prepare submissions that are aligned to trying to save the reports that are before the committees.
So while that is going on, status quo remains.
Status quo maintains, yes.
And status quo means that we must consider these reports by 31st of March.
That is the position, Chair.
And status quo also means that any report for prior year, it would be offending the directions of the court for us to consider a report of prior year.
Exactly. And that is the advisory we wanted to seek from the Supreme Court, given the gravity and the mischief that is now coming up.
Okay, so we have agreed as a committee that if status quo has been maintained, this committee is going to burn the midnight oil, working from Monday through Saturday, working through two subcommittees, considering four entities every single day, and that will allow us to ensure that every governor appears before this committee. If there are governors out there who think that they can use this legal development to run away from scrutiny, I think the bad news is that they won't run away. Every single cent that goes to counties must be accounted for. Auditor General, you have made it clear that your job is not complete until it is brought to Parliament. When these reports come to Parliament, they cannot die. And every citizen in our counties wants to see their governor and the officials come to explain non-conformances that have been highlighted by the Auditor General. So even if it means working day and night, we will ensure that every single accounting officer, every chief executive officer appears before the Senate, appears before this committee. In fact, we'll be publishing a schedule in the newspapers, and I hope OAG, you've already agreed on the reduction of time from 7 to 3 days. I think it's reasonable, because I also want to promise you, now that you're working through these strict timelines, we are not going to accept the nonsense of the past where someone comes with a pile of documents. We cannot make progress with that approach. If you're doing 4 meetings in a day, it cannot be 4 audit meetings. It will be 4 meetings where the entity is telling us, yes, the Auditor General found that we are not in compliance with the law. These are the measures we have taken to close the gap. It will not be a matter of review and submission of additional documentation. So governors, fund managers, administrators, accounting officers, even if the time was shrunk to 1 week, we still must do our job. And OAG, congratulations that you are able to get these reports to Parliament by 31st of December. I think when the pressure is on, everyone works backwards to ensure that we fulfill the constitutional timelines. So I guess that as far as that strategy is concerned, we are aligned. Vice Chair?
Yeah, maybe, Chair, just to seek maybe the advice of the legal person from OAG on the unresolved issues on prior year matters. Can we look at them in this financial year 2023-2024 report without breaching that same law? And yet some of these issues are not explicit in these reports. What is your view? Can we still look at them?
Honorable Chair and members, my view is that yes, prior year matters are carried forward and form part of the current report that is being tabled. In fact, to me, and the submissions we are trying to make is saying, worst case scenario, we still carry our prior year matters in the reports that are now going to be tabled. So nobody will run away from scrutiny before this committee on account of reports that were issued previously, so long as they are prior year matters that are still being reflected in the current reports before the committee.
You see, and we will not get lost in the, by looking at the trees and not the forest. But when you start splitting it, the question would be, these prior year matters, has there been a resolution of Parliament on them for them now to be considered by Parliament? You know where I'm coming from? That if in 2022-2023, Parliament did not come up with the recommendations that were adopted on those prior matters, how then do you follow them up in the subsequent year? You'll have that technical difficulty, but the drafters of our constitution did not envisage a situation where people will run away from accountability on the basis of technicalities.
Chair, that is the position. And the fact that no appropriate action was taken on those matters as and when they were raised then, and these matters are now still appearing in the current report, then nothing stops Parliament from still taking appropriate action. So to me, the prior year matters that have been raised in the current audit reports are actually the lifeline that this committee will be relying on moving forward until we are now able to regularize the submission and the processing of these reports.
Clerks, take note.
This was my argument and position yesterday, and the understanding of the Auditor General must align with the understanding of the legal team in the Senate. We went through this. We even picked a sample of audit reports just to demonstrate to the legal team that prior year issues is part of the reporting template. There's even an annexure on financial statements. The only observation we made, OAG, from the few samples we picked, is that in the body of your report, you have just done a paragraph saying prior issues raised in prior years have not been fully addressed. But we had said to avoid losing those issues, it would have been nice to have a schedule of those outstanding matters. Because for the entity itself reporting, on prior year issues, for them, they do self-reporting, saying that the auditor raised this, this was our observation, and this is our position. But you ought to do a schedule. Take, for example, Turkana. If Turkana in prior year, there were problems with, and I've been given a sample of a report for Migori. So other matter, prior year matters, you've got a header. But you have said in the audit report of the previous year, several paragraphs were raised under the report on financial statements. However, the management has not resolved some of the issues raised in the report. There's no visibility from your report what some of those issues are or what issues have been closed. And we had discussed this, and Patrick, you have that on your log, that we had said that where you're saying management has not resolved some of the issues raised, you would even have a schedule saying those issues are A, B, C, D. Then that allows us to do what Madam Nyambura is talking about, that we can now query those specific matters as part of this financial statement. OAG?
Thank you, Chair, for that observation. Chair, why we have that section on unresolved prior year matters is that so we don't lose sight of what needs to be looked at and what affects the currency, the current report. Prior year matters means that if there were issues where the law was not followed, then currently that law has still not been followed unless there were amendments to the law, or management went ahead and rectified whatever issue there was. Now, previously, we used to list all these issues, and the same parliament also complained that we were issuing a 50-page report, a 100-page report, because we'd issue all prior year matters. So what we decided is I put this paragraph, then during the chairman's brief, my team lists those prior year matters, because the prior year matters are still part and parcel of the current audit report. And that's why the committee can still go back and look at those issues, because they inform the circumstances of the current.
Where is the list? Is it an annexure in the report or where is it?
We can now move to either reinstating an annexure or reinstating into the audit report. We removed it because the report was too bulky, because it would list issues even 4 or 5 years back. So we removed it and put this paragraph, and then during the chairman's brief, I expect my team to list for you. So we can agree. Can I put it as an annexure? Because they form part of the report. Do we continue with the process that we currently follow, that they are part and parcel of the chairman's brief during the hearings?
It needs to come back as an annexure, because if it's not here, there is no way for the entity to even respond. So, for example, if I ask the entity to respond to this report of the Auditor General, and you have just talked of some issues, a governor will sit there and tell me they have closed everything. They are not aware of the some issues the Auditor General is talking about. And so you'll find that, for example, this is a county where they burnt the financial records the previous year. This is a county which perhaps had a disclaimer because of the loss of financial records. And that great nonconformance gets buried in this paragraph. So please, let's bring back that annexure. I think over time now, because we have also done a lot of meetings, I'm sure we'll be able to close out many issues. It might not be as long as it was 4 or 5 years ago. Let's bring that annexure back.
All right, I'm guided, Honorable Chair. We'll put the annexure. We'll also discuss with the Public Sector Accounting Standards Board on the template That is attached to the financial statements that lists the prior year matters to see how comprehensive can it be. Then we can verify that template instead of having two annexures or two templates to the financial statements. So I will sit with my technical team, and then we can agree. But I'm advised you'd want a list from the Auditor General.
Yes.
Thank you.
Vice Chair?
Maybe the OAG can also comment on this issue of the type of workload that we have and the rigor that goes into that work of especially verifying the responses by the clients, because then we give 7 days notice for the clients to do their responses. And then because we are doing several counties, now we're giving you 3 days. And each day we are looking at maybe for a hub, two executives. Do you have that capacity to do within 3 days? If it's coastal hub, for example, and you're doing Taita Taveta and maybe Mombasa, and the next day for efficiency, the same hub is supposed to look at maybe Kwale and Kilifi. Are you able to move with that workload or bear that workload? Because it looks like, do you have the number of people that can deploy so that you can work, yeah, you can have that workload possible?
Yes, OAG.
Naam mtazamaji, ni kikao kinachoendelea huku Senate, huku maseneta wakiwa wanaendeleza mazungumzo na Bi Nancy Gathungu ambaye ni mkaguzi wa hesabu za serikali. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, tutarejea hivi punde na mengi zaidi.